Urafiki na kutembea karibu na Mungu, basi jinsi tunavyompendeza Mungu ndivyo tunavyokuwa rafiki wa Mungu. Biblia inasema Ibrahimu Biblia inamuita Ibrahimu namuita rafiki wa Mungu mara nyingi sana. Rafiki wa Mungu. Lakini sio kila mtu anaitwa rafiki wa Mungu. Kwa habari ya kuchaguliwa kwenda mbinguni watu wote tuko sawa. Anasema twende mstari maarufu sana kuliko yote katika labda sura hii, lakini pia katika Biblia kwenye habari huwezi ukatoa wokovu ukafundisha watu habari za wokovu bila kugusa mstari wa 9. Tutaurudia baadaye lakini tuanze tuuseme. Anasema mstari wa 10 anasema hivi, mstari wa 9, mlango wa 10. Anasema hivi. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na maneno ya kuwa ni Bwana yaondoe hayapo. Ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa hiyo kuna vitu viwili pale. Anasema kuna kukiri moyoni na kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa, huyo mtu ameokoka. Wokovu sio mambo mengi sana. Sio nimeenda kanisani si nilikuwa naimba sana. Nyimbo zangu ndo zilikuwa zinaendesha ibada zote za Tanzania. Anasema hao wote kama hawakuwahi kuamini moyoni na kutamka kwa kinywa, hao wote wameandaliwa kwenda katika moto wa milele. Kwa hiyo wokovu hauna tashwishi, hauna kubahatisha, hauna nini hapana. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni utaokoka. Sasa tuweke kidogo tahadhari. Kumkiri Yesu, kukiri mtu kwa kweli na kumwamini. Biblia inasema hata mashetani wanamkiri na wanamwamini na kutetemeka. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo, anasema hata mashetani ni kumkiri katika njia sahihi. Shetani anamjua Yesu Kristo ana nguvu, lakini bado anafanya ukahidi. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kumkiri ni kumkiri kama Mwokozi, ni kumkiri kwamba ana hatua tatu: alikuja duniani, akafa, akamwaga damu yake, akateswa, akazikwa, akafufuka. Hiyo hatua yote hiyo ukiamini kwamba ililengwa kwa ajili ya ukombozi wa dhambi zako na mimi, huo ndio wokovu. Na ukaamini moyoni alafu ukaikiri. Hiyo ndio wokovu. Hapa hana maana kwamba mtu atoke hapa aseme mimi bwana tuko kwenye kanisa fulani na muamini Yesu, lakini wakati anamwamini Maria, anamwamini Papa, anamwamini mtume gani, anaamini bosi wake sijui mimi sijui mwingine anajiita mimi ni anamwamini TB Joshua. Kuna watu wengine wanamwabudu TB Joshua. Kuna watu wengine wanaabudu manabii sijui wa hapa hapa Tanzania wengi tu. Mwingine anakuambia yani yeye anamwabudu Kakobe. Ukimuuliza kwenye Biblia Mungu anasema nini kwa habari hajui. Yani yeye habari zake ni kumwabudu mwanadamu. Hivyo vyote tulivyoona hata wiki iliyopita. Actually nadhani tulisema siku ya Alhamisi au yes, Alhamisi. Lakini tuiseme tena kusudi. Sisi tunaokolewa kwa kumwamini Yesu Kristo peke yake. Biblia inasema katika Yohana 14:6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi. Mimi.